Tunafahamu zibaki siku chache sana kuelekea katika bonge la mchezo, yani kwa Tanzania sasa hivi ukienda ukikaa nao upiga nao story, maneno Mayele atakwambia Simba na Yanga, maneno Mayele atasema Simba na Yanga. Wewe umepata nafasi ya kutangaza mechi nyingi sana, mechi tofauti tofauti za Simba na Yanga, ile moment kabla ya kuelekea kwenye mchezo, lakini pia kwenye mchezo wenyewe, hebu tukumbushe kwanza katika mechi ya mwisho ya Simba na Yanga ambayo uliwahi kutangaza, moment ilikuwaje?
Ilikuwa isivyo bahati haina magoli. Hiyo ndio ilikuwa naweza nikasema isivyo bahati kwa sababu ni mechi ambayo iliisha bila bila. Na of course almost mechi zote za Simba na Yanga ambazo nimetangaza hazikuwa na magoli kwenye dakika 90. Yani kama kuna watu ambao wanapenda magoli, wale watu ambao wana imani zile ambazo yani huwa hazina uhalisia. Kama watu wanapenda magoli kwenye mechi za Simba na Yanga, basi wanaweza wakatuma barua kwa boss Kaembele kwamba jamani, wewe mtu mechi ya Simba na Yanga msimpange, mechi zake huwa akitangaza hamna magoli. Kwa hiyo ile mechi ya finali ya Mapinduzi haikuwa na magoli kwenye dakika 90, ilikwenda kuisha kwenye penalty. Na mechi ambayo nilitangaza pia ya ligi msimu ule ya kwanza haikuwa na magoli pia, ilimalizika kwa bila bila, iliishia tu kwa Inonga kumsindikiza Mayele nje na akamwambia mlete Makambo. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo naweza nikaisimulia. Ni kitu ambacho maandalizi ambayo wanayafanya Simba na Yanga kuelekea kwenye hii mechi hakuna utofauti mkubwa na maandalizi ambayo atayafanya mtangazaji anayejielewa wa mechi za Simba na Yanga.
Yani maandalizi ambayo wanafanya wachezaji kule pengine Bunju na kule Avic Town hayatofautiana na maandalizi ambayo anafanya mtangazaji ambaye anakwenda kutangaza hiyo mechi.
Sio tu anakwenda kutangaza, yani mtangazaji anayejielewa. Yani neno wanasema hapo mzizi wa hiyo phrase ni anayejielewa. Yani ukiwa ni mtangazaji ambaye unajielewa na unakwenda kutangaza Simba na Yanga, maandalizi yanakuwa ni makubwa sana, kwa sababu unataka ku make impact, unataka kutengeneza kitu ambacho kitawafanya watu wakuone tofauti.
Maandalizi yanakuwa makubwa
Kwa bahati ukishatangaza dabi zaidi ya moja, maana yake ni kwamba ukipewa nafasi ya kufanya tena kazi kwenye dabi, haijalishi unakwenda kutangaza kama commentator, haijalishi unakuwa field presenter, lakini ni lazima ufanye maandalizi ambayo utakachokifanya kizungumzwe na kwa asilimia fulani kiwe na tofauti na ambacho ulikifanya nyuma kwenye mechi nyingine tofauti na hiyo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia maandalizi huwa ni makubwa sana, na timu zinajiandaa kuperform kwenye pitch, wewe unajiandaa kuperform kwenye mic, unajiandaa kuperform kwenye field. Kwa hiyo ni lazima maandalizi yawe makubwa. Hii ni mechi ambayo ni mechi kubwa sana. Mimi nasema ni sikukuu ya soka Afrika Mashariki na Kati, and possibly Afrika, kwa sababu yani kwa idadi ya mataifa tuliokuwa nayo kwenye hizi timu za Simba na Yanga, kumefanya mataifa hayo yote huko kwao yafuatilie Simba na Yanga zikicheza kwenye mechi tofauti, lakini mostly wafuatilie hiyo mechi ya Simba na Yanga. Can you imagine? Yani kuna watu kutoka Mali wataangalia Simba na Yanga
kwa vyovyote vile.
kwa vyovyote vile kwa sababu ya kumwangalia Djigui Diarra. Kuna watu kutoka Senegal wataangalia Simba na Yanga kwa ajili ya kumwangalia Pape Ousmane Sakho. Kuna watu wa DRC ambao ndio yani wana wachezaji wengi kweli kweli kutaka kuangalia wakina Inonga, wataka kuangalia wakina Bangala. Kuna watu kutoka kwenye mataifa chungu mzima ambayo yana wachezaji wao kwenye ligi ya Tanzania sasa hivi Ghana wanaangalia kwa sababu ya kumwangalia Okra. Lakini pia Nigeria wataangalia kama anapata nafasi ya kucheza Victor Akpan. Kwa hiyo yani kuna namna ambayo of course kuna Okwa anacheza pia kwenye kikosi cha Simba. Hizi countries ambazo zipo kwenye hivi vikosi viwili vimefanya ligi yetu kutazamwa katika sehemu nyingi, kwa sababu hao wote unaozungumza wanafuatiliwa na watu. Lakini kama haitoshi watu kufuatiliwa kwenye mataifa yao, kuna watu ambao wapo siku zote, yani kama mwewe, wanaangalia wapi kuna mchezaji mzuri waende wakanyakue. Moja kati ya platforms nzuri na kubwa ni kwenye hizi mechi za Simba na Yanga. Kwa hiyo dabi ya Kariakoo sisi kwetu tunaichukulia ni kitu kikubwa, lakini kuna uwezekano wenzetu wanakichukulia ni kitu kikubwa zaidi ambavyo tunakichukulia sisi. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa interestingly, yani watu wanavichukulia kwamba bwana, hii ni dabi namna gani? Ni namna ambavyo watu wanaishi kabla ya dabi na watu wanaishi baada ya dabi. Hicho ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana. Dabi hizo za kina River Plate, watu wanafika wanapigana, wanafanyaje? Ukienda kwenye dabi nyingine huko Afrika Kusini kuna mavurugu mani, lakini sisi dabi zetu tutataniana. Tena mtu unataniana naye uko hapo ujue, yani unakaa unamnanga, yani unamchambua, yuko hapa, yes, tena unampa maneno ya majina ya ajabu ajabu na nini, lakini unamwangalia usoni, hata mate ya kutemei, hata kukufinya kufinyi.
Uniwezi wewe. Na ikitokea moto watashangaa sana.
Yani Tena huyu vipi? Ndio maana kuna kipindi ilikuja kutokea hiyo watu tu wamefukuzwa kwenye jukwaa, watu how comes hatujazoea vitu hivi? Yaani vimetokea wapi? Kwa sababu sisi utamaduni wetu ni wa kutaniana. Yaani kwa sababu hizi Simba na Yanga zimeingia mpaka ndani ya familia. Kuna familia ambazo utakuta baba ni Simba, mama ni Yanga. Kuna familia utakuta watoto wote ni Yanga, baba na mama ni Simba. Na haina uhusiano kwamba yenyewe wanasema sio, yani sio biological inherited. Kwamba eti sijui kwamba hivi vitu bwana kwa sababu baba zake wote walikuwa ingekuwa ni hivyo, ingekuwa kwenye familia nzima watu walikuwa ni Simba. Kwa sababu haina uhusiano na baba yako alikuwa nani, mama yako alikuwa nani. Yaani wewe utatokea tu bup, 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 umependa Simba, utatokea tu bup, umependa Yanga. Kwa hiyo inakuwaga hivyo, na hiyo ndio imesababisha dabi zetu ziwe na amani mno. Yaani dabi zetu ziwe ni nzuri kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani. Watu wanashikana mikono namna hii, nyekundu kijani, watu wameshikana mikono namna hii wanaenda uwanjani, au wamepakizana kwenye pikipiki au kwenye baskeli au kwenye gari moja wameingia, watu wanaenda uwanjani au Benjamin Mkapa. Wanaenda huko wanataniana, mechi inapigwa inapigwa, dakika 90 zikiisha wanapakizana kwenye gari warudi nyumbani. Au kama ni watu ambao ni wa kwenda sehemu kwenda kunywa urojo, wanakwenda wote kula urojo huko wanataniana. Kwa hiyo maisha yanakwenda namna hiyo, na hiyo ndi moja kati ya factors zinafanya dabi yetu kuwa dabi kubwa kweli kweli. On top of that, dabi kuoneshwa na Azam TV ndio kitu ambacho kimefanya dabi hii kuongezeka thamani na ligi kuongezeka thamani, ligi kuwa more valuable na ligi kuonekana ni kitu kimoja kikubwa sana kwenye bara hili la Afrika. Kwa hiyo binafsi sitegemei disappointment ya aina yoyote, nategemea kuiona dabi bora, dabi tamu, dabi nzuri ambayo itakuwa tofauti na ambazo nilitangaza mimi, kwa maana zitakuwa na magoli.
Ramadhan Ngoda, inapokuja suala sasa, mtu anakuamsha kutoka usingizini, anakuuliza lipi goli lako bora la muda wote ambalo limewahi kufungwa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga?
Mafaili yamejaa. Mafaili
Tuanze sasa kuyachambua, kuyaleta.
GB nyingi zimetumika. Dabi za Simba na Yanga zimeshuhudia magoli mengi sana yakifungwa. Na kwa umri wangu pia ule niliokuwa nao mdogo nimeshuhudia magoli mengi sana yakifungwa ya kwenye mechi za dabi. Labda nikumbuke tu kwa haraka haraka miongoni mwa magoli mazuri niliwahi kuyashuhudia kwenye dabi. Nitasema moja kwa Simba na moja kwa Yanga. Nikirudi nyuma kidogo, moja kati ya magoli ambayo yalikuwa ni bora mazuri na ilikuwa dramatico pia, ilikuwa ni msimu wa 2016-17. Ni mchezo ambao Young Africans walitangulia dakika 4 tu. Dakika ya 4 tu mapema sana. Simba walisababisha penalty na akaiconvert penalty, nakumbuka alikuwa ni Simon Happy God Msuva. Ilikuwa goli lake la 11 la msimu ule, akaitanguliza Yanga na mapema sana kipindi cha kwanza wananchi wakanyanyuka.
Mapema wananchi wananyanyuka.
Lakini walichokifanya Simba kurejea kipindi cha pili wakarejea tofauti sana, na alianza kuipa Simba uhai alikuwa ni Laudit Mavugo, goli lile goli la kaskazini, yes, la kaskazini. Akaanza kuipa uhai Simba Laudit Mavugo, anafunga goli kwa kichwa la kusawazisha, na wana Simba wakasema he, tumerudi mchezoni.
Kumbe tunaweza.
Wakati ambao Simba pengine wanasema kwamba mechi hii inaweza ikaisha kwa sare, ndipo ambapo alikuja akatokea kijana mmoja kutoka Morogoro huko, mfupi kama Ngoda, anaitwa Shiza Ramadhani Kichuya. Alikwenda mpira ambao ulionekana kama vile hauna madhara, akaenda upande wa mashariki, akadesha, akarudi hivi, akaangalia, akatafuta engo, akaiona, aisee, akachucha kitu na mguu wa kushoto kikazama bwana. Bonge moja la goli anafunga Shiza Kichuya, na Simba wanashinda magoli 2-1. Bonge moja la comeback katika dabi, miongoni mwa comeback bora ambazo ziliwahi kufanywa katika dabi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya magoli mazuri ambayo niliwahi kushuhudia msimu wa 2016-17 katika ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Young Africans bwana, si tu katika dabi, miongoni mwa wachezaji ambao binafsi wananivutia kwenye kufunga magoli na magoli yao yamekuwa yana kitu fulani ambapo haijalishi unaangalia wala unatangaza, yanasisimua, yanakupa vibe la hata ya kuzungumza maneno mengi, ni Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Pesa.
Of course ile nafikiri watu hawataumiza kichwa sana kulikumbuka kwa sababu lilifungwa msimu uliopita tu kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho pale katika uwanja wa CCM Kirumba, mashine kombora, yani Baraka Mpenja mwenyewe alitoka jasho baada ya ile goli kufungwa. Yani ile pacha mwenyewe alitoka jasho kwa ile goli kufungwa. Bonge moja la goli, yani out of nowhere, katokea alikotokea, kaangalia chini, kaangalia juu, kama vile unajua ushaona kuku anakunywa maji. Kuku akinywa maji anafanya hivi alafu anafanya hivi. Sasa Feisal anafanya kama kuku anakunywa maji.
Aliangalia chini akaangalia juu akaona umekaa hapo, akautafuta msuli wake ulipo mwanaume, akaiweka kulia kidogo, akatandika fataki moja ikazama kambani na ilikuwa ndo goli la ushindi la Young Africans kwenye mchezo huo. Kwa hiyo briefly, yani hayo ndio magoli mawili ambayo miongoni mwa magoli bora. Haiwezi kuwa ni best of, yani best goals of all time, lakini hayo ni miongoni mwa magoli bora ambayo katika umri wangu nimeyashuhudia kwenye hizi dabi. Kwa hiyo naamini kwamba tuko na nafasi bado ya kuendelea kuona magoli mazuri. Unajua katika hizi dabi wana magoli yanafungwa mazuri sana. Sana sana. Goli alifunga Mayele kwenye ngao msimu wa nyuma ilikuwa ni moja kati ya magoli mazuri, touch moja tu goli. Emmanuel Arnold Okwi ameshafunga magoli. Yaani ile nakwambia alifunga Kichuya. Okwi kashafunga sana. Yaani ile kwenda kwenda hapo akadeshi kwanza hivi akatafuta engo. Ndizi zile wanaita mwezi mchanga, kashapiga sana. Kwa hiyo bado na nafasi ya kushuhudia magoli bora na mazuri katika dabi ya Kariakoo.
Sawa, nikuambie pia mtazamaji wa Mpenja TV una nafasi ya kuweka ujumbe wako hapo chini kuandika lipi lilikuwa goli lako bora kabisa kwa kuanzia wewe unaanza kushuhudia michezo hii ya dabi ya Kariakoo ambayo inahusisha Simba na Young Africans. Lipi ni goli lako bora, unaweza kuandika hapo, lakini pia ilikuwa ni katika msimu wa mwaka gani? Ngoda yeye amesema 2016-17 goli la Shiza Ramadhan Kichuya, lakini pia lile goli ambalo alifunga Feisal Salum Feitoto katika uwanja wa CCM Kirumba, Simba Sports Club akimaliza kwa kupoteza kwa goli 1-0. Nirudi kwako tena Ngoda. Kipi cha tofauti kinakuwa ukilinganisha michezo mingine yote unatangaza? Tunafahamu ushawahi kutangaza Simba pengine labda na Mtibwa, Simba na Kagera Sugar, Yanga pengine na Azam FC, lakini inapokuja swala la Simba na Yanga, kipi kinachokuwa cha tofauti nje ya uwanja, lakini pia kwenye maandalizi umezungumza inakuwa tofauti. Kipi kinakuwa cha tofauti?
Kwanza ni taste ya mechi yenyewe. Yaani ni mechi ambayo inaanza kujijenga, inajenga taste yake pengine labda mwezi kabla. Yaani unaanza hii mechi inaanza, watu wanaanza kuizungumza. Mtakoma, hamtoki, zikipungua 5. So yani mimi nyumba yangu ichukua.
Ahadi nyingi, mimi natoa nini?
Bwana mimi natembea kwa miguu mpaka Kibaha. Yani hizo kwanza hilo joto kwanza lenyewe linakufanya uone kwamba hii ni mechi ya tofauti. Lakini pia uwanjani, ile vibe la uwanja. Several times nasema, yani kama kuna kitu ambacho ni motivator kwa mtangazaji kutangaza mechi kwa energy kubwa na kwa mvuto wa hali ya juu, ni kitu ambacho kitatokea uwanjani. Yani ile vibe ya uwanja, mashabiki wanakupa nini? Yani unajua yani commentary bwana ni give and take. Yani nipe nikupe. Mashabiki wakupe hilo vibe, wewe utawapa burudani. Kwa hiyo inapotokea kwenye mechi za dabi, mara zote hakuna mechi ya Simba na Yanga ambayo vibe lake linakuwa dogo. Yaani dabi ni dabi tu. Dabi ni dabi. Na kitu kingine ambacho huwa nikiangalia dabi kinanifurahishaga, yani ni kipindi ambacho upande mmoja umetoka kufungwa. Kwa hiyo kama ni ile sehemu yenye kijani na njano ndio utakuta ina afu kuna upande mmoja huku umepoa huko
Kimya, ni kama wanashangilia afu
Ilikuja kutokea kwamba bwana huku yani sasa huku upande wa nyekundu na nyeupe ndio umefunga goli, utakuta kule upande wote unazizima zizizi, afu upande mmoja ndio kwa hapo utakuta ndio ukichaa unatokaga hapo sasa, yani hapo yani kila kitu kinatokaga hapo. Kwa hiyo utofauti wa hizi mechi nyingine za Simba Mtibwa, Simba Singida, Simba Namungo, sijui Yanga Kagera Sugar, Yanga Mbeya City, Yanga Prison. Hizi ni mechi, of course ni mechi kubwa kwa sababu ligi yetu haina mechi ndogo, lakini inapokuja kwenye swala la taste ya mechi, Simba na Yanga huwa ni mechi nyingine, na hata nimezungumza maandalizi yake inabidi yawe tofauti, kwa sababu inabidi ujiandae kutangaza kwa energy kubwa, kwa sababu ya hicho ambacho nimekuambia, hizo ambiances huwa ni kubwa sana. Otherwise unaweza ukashangaa ukawa usikiki, wanasikika mashabiki tu. Yaani watu wanasema hey, huyu Ngoda anaongea nini? Mbona tumsikii? Pamoja na kwamba kuna hizo sound mixing na nini, lakini bado sauti yako inabidi uiandae vya kutosha. Sipati picha sasa hivi maandalizi ambayo yanafanywa na hizo timu, na nimekuambia kwamba reflection ya maandalizi ambayo hizo timu wanafanya huwa inakuja kwenye namna ambavyo pia mtangazaji anajiandaa kutangaza mechi za Simba na Yanga. Kwa hiyo huwa ni mechi ya tofauti, yani it's a different match completely, na hata maandalizi yake pia kwa mtangazaji anakuwa ni tofauti kabisa.
Sawa, umezungumzia utofauti wa maandalizi, lakini tunashuhudia pia bato kubwa sana kati ya kocha Juma Ramadhani Mgunda, lakini pia kocha Mohamed Nasreddine Nabi upande ule wa Young Africans. Juma Mgunda akiwa na nafasi ya kocha wa muda amefanya vizuri sana katika michezo yake 7, hajapoteza mchezo wote na uzuri zaidi ameruhusu goli moja tu. Mohamed Nasreddine Nabi amekuwa bora zaidi kwenye michezo ya dabi ya hivi karibuni ambayo amecheza kwa makocha ambao walikuwepo. Tulishuhudia akiwa na kocha Pablo Franco Martin, lakini pia Zoran Maki hivi karibuni. Kipi ambacho kitakwenda kunufaisha kati ya makocha wawili, Juma Ramadhani Mgunda ama Nasreddine Nabi, kwa kuwa tayari ameshacheza nao muda mrefu, lakini pia Juma Ramadhani Mgunda ambaye ndio ameingia ndani ya kikosi akiwa na nafasi ya kocha wa muda?
Kitu kitakachofanya nani afanikiwe kwenye mechi hii ni wepesi wa wachezaji kuchukua maelekezo ya kocha. Hicho ndio kitu ambacho kitawafanya ama kitaamua nani afanikiwe katika mchezo wa dabi, kwa sababu makocha wote wawili ni makocha wazuri na bora sana. Juma Mgunda ameonyesha kwamba hii ardhi ya Tanzania ina makocha wakubwa. Ina makocha wakubwa na amedhihirisha hilo kwenye kipindi kidogo. Of course mechi 8 ni ngumu kumjudge kocha, lakini kwa alichokifanya internationally na ndani, kucheza mechi 8 bila kupata hata sare, kufungwa goli moja tu, tena goli lenyewe umefungwa ugenini kwenye mechi ya kimataifa ambayo pia ulishinda kwa magoli 3, ni what a performance. Kwa hiyo fairly kabisa, namna pekee ya kumzungumza Juma Mgunda ni miongoni mwa makocha bora katika nchi hii ya Tanzania na amedhihirisha hilo. Lakini pia ligi ya Tanzania na makocha wakubwa, na miongoni mwa makocha wakubwa ni Nasreddine Mohamed Nabi, na ameonyesha hilo pia kuchukua ubingwa msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC, kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, tena katika mechi ngumu dhidi ya Coastal Union ambayo ilikuwa ikinolewa na Juma Mgunda ambaye anakwenda kukutana naye kesho kutwa. Kwa hiyo kuna interesting story pia ndani yake hapo, mechi ambayo ilizalisha magoli 6. Can you imagine? Kwa hiyo mimi naamini makocha wote wana mbinu sahihi, isipokuwa wepesi wa wachezaji kushika mbinu na kuutilize kwenye uwanja ndicho ambacho kitaamua nani afanikiwe. Kama Juma Mgunda atafanikiwa kutransform uwezo wake akauweka kwa wachezaji na wakauchukua kwa haraka wakaufanyia kazi uwanjani, naamini vitampa matokeo, kwa sababu ana mbinu sahihi, ana mbinu bora, ni kocha ambaye ameshadhihirisha kwamba anaweza akacheza katika mifumo na style tofauti tofauti za uchezaji. Angalia mechi dhidi ya Agosto ile ya kule, katoka kwenye back 4 akachange, baadaye akamuingiza Kennedy Juma, ikacheza timu na back 3, wakacheza wing backs wakina Mohamed Hussein na Israel Patrick Mwenda, timu ili perform na ndio mwanzo kwenda kupata goli la Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaonesha kabisa kwamba anaweza akacheza kwenye style yoyote ya uchezaji na ikampa matokeo. What matters the most ni jinsi gani ambavyo wachezaji wanayachukua maelekezo na kuweka kichwani na kuja kuyafanyia kazi uwanjani. Alichofanikiwa ni kuhakikisha kwamba wachezaji wote anaweka karibu yake na anawatreat kama watoto wake sometimes, na kujaribu kuambia kwamba wakamtumikie si tu kama kocha isipokuwa wakamtumikie pia kama mzazi. Na ndio kitu ambacho nafikiri kimemnufaisha sana na kimempa hiki ambacho mpaka sasa hivi tunakisoma kwenye records ambazo of course hazijafutika, yani haziwezi kufutika. Yani kwenye mechi 8 za kwanza Juma Mgunda ameruhusu goli moja na hajapata hata sare akiwa kocha wa Simba. Na kwa Nasreddine Mohamed Nabi ameshaonesha kwamba hiyo unbeaten run imekwenda kuisha pengine kwenye mechi dhidi ya Al Hilal tena kimataifa ambayo ilikuwa ni ya muda mrefu sana. Can you imagine? Kwa hiyo kama amemudu kuwa na unbeaten run ya kipindi chote hicho, maana ni kwamba alikuwa ni bora. Hauwezi ukasema kwamba ilikuwa ni fluke au ilikuwa ni bahati mbaya, alibahatisha. Kubahatisha mtu anabahatisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini hauwezi ukacheza mechi 30 za msimu na usipoteze mechi katika mechi hizo alafu iwe ni bahati mbaya. Huwa haiji accidentally. Kwa hiyo yote ni kutokana na uwezo aliokuwa nao, na naamini kwenye uwezo huu aliokuwa nao atakachofanikiwa ama kitakachomfanya afanikiwe ni jinsi gani ambavyo wakina Feisal Salum, wakina Yannick Bangala, wakina Khalid Aucho watachukua maelekezo yake na kuja kuyafanyia kazi uwanjani, kwa sababu naamini mbinu zake ni bora na ni miongoni mwa makocha bora.
Bila maelezo sasa, Ramadhan Ngoda, kulingana na matokeo ya mwisho ambayo amepata hawa makocha mawili, bila maelezo, Nasreddine Nabi pamoja na Juma Mgunda, yupi ana nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo huu wa dabi?
Sare.
Yaani unahitaji kwa asilimia, yupi ana asilimia fulani, yupi ana asilimia fulani?
Kila mmoja na 50% za kupata matokeo kwenye huo mchezo. Ndio maana mimi nikasema kama kuna matokeo ambayo yako well predictable, basi pengine ni matokeo ya sare, lakini itakuwa ya magoli, kwa sababu siamini kama yani quality ya wachezaji wa Young Africans na Simba kwa sasa, quality ya viungo waliokuwa nao Yanga na Simba kwa sasa, kweli mechi iende ikaishe dry, ni kitu ambacho siamini.
Lakini binafsi naiona kama ni mechi ambayo kwa asilimia 80 hivi inaweza ikamalizika kwa sare. Na narudi kwenye point ambayo nilizungumza nyuma, kocha ambaye atafanikiwa kuwapa wachezaji wake maelekezo na wakayachukua vizuri wakaenda kuyafanyia kazi uwanjani, pengine ndio kinaweza kikaleta tofauti katika hizo asilimia za sare nilizokuambia 50 kwa 50, watagawana na kila mmoja atampokonya mwenzake asilimia kutokana na utilization ya mbinu kwa wachezaji kwenye pitch. Lakini naamini kwenye quality ya wachezaji wa timu zote mbili, naamini kwenye quality tactically kwa makocha wa timu zote mbili, na ndio maana nasema kwamba mzani umebalance, kwa maana ya kwamba yani kwenye ile prediction, kwa maana anaweza kupata matokeo, mzani utakuwa umebalance, lakini hicho ndo ambacho kitaleta tofauti. Mchezaji gani ama timu gani ambayo wachezaji wake watakapcha mapema na kwenda kuifanyia kazi hiyo mbinu uwanjani, na yule mtu ambaye atafanikiwa kuiteka first half ndo mtu ambaye kuna uwezekano mkubwa akaibuka na ushindi siku hiyo. Lakini kama first half itaisha kwa sare, basi kuna uwezekano mkubwa mechi.
Hapo kuna mamasta hapo wa kuiteka first half.
Na nitakwambia kwamba kama itafikia kipindi mtu atakifanya vizuri kwenye first half, mechi kwa kiasi kikubwa ataenda kuinuka, kwa sababu second half mimi naiona kwa nature ya hizi mechi nilivyokuja yani nilivyoziangalia recently, kipindi cha pili huwa mara nyingi ni kipindi ambacho kina pressure sana, yani kina pressure mno, japokuwa ndio kipindi ambacho Young Africans wamekuwa wakipata matokeo sana kipindi cha pili kutokana na akili ambazo anazo kocha Nabi za kusoma mchezo. Lakini bwana Dabi mimi ni mara chache nimekuja kuona inaamuliwa kipindi cha pili. Yaani mara nyingi kipindi cha pili kinakuja kuwa ni yani cha watu kutibua mipango. Yaani una mpango huu mimi natibua, una mpango huu mimi natibua. Kwa hiyo kipindi cha kwanza mara nyingi huwa ndio kipindi ambacho ile yani zile mbinu unaziona kwamba kama ni structure ya timu kucheza, unaiona shape ya timu kucheza, unaona mipira kupita kwenye njia zake. Lakini second half mara nyingi sana huwa ni yani anua kinu juani.
Sasa hivi ukipata nafasi ya kuambiwa kuna Moses Phiri pale, kuna Fiston Kalala Mayele yuko pale, utangaze mmojawapo goli lake, utaenda kutangaza la nani?
Nitatangaza goli la kipindi cha kwanza la Moses Phiri na goli la kipindi cha pili la Fiston Mayele.
Asante. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyu bana ni ALWATAN Ramadhan Ngoda, amezungumza mengi sana kuelekea mchezo ule wa derby ya Kariakoo, Young Africans akiwa mwenyeji akimkaribisha Simba Sports Club katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Amezungumza mengi, ameweka pia goli lake bora, lakini pia amezungumza nani anampa nafasi kubwa zaidi ya kwenda kupata matokeo, lakini pia yupi ambaye anatamani zaidi aende kutangaza goli lake. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo, lakini kabla sijakwenda kuaga nikukumbushe kutembelea maduka ya Johnson Traders, lakini pia usisahau kwenda katika maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi bora kabisa za msimu ambazo ziko original. Naitwa Latifa, nilikuwa na Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.